Serikali imemwagiza mkandarasi kumalizia ujenzi wa barabara ya kilomita 50 kutoka Makutano Senzati hadi Mugumu iliyopo mkoani Mara kwa kiwango cha lami ndani ya mwaka wa fedha wa serikali 2016 2017.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano, Sekta ya Ujenzi, Injinia Joseph Nyamhanga katika mwendelezo wa ziara yake ya kukagua barabara katika mkoa huo wa Mara. Taarifa ya Neligwa Mugitu inasomwa na Ana Mwasioke.
Nyamhanga amesema hayo baada ya kupokea maombi ya kuongezewa muda kutoka kwa msimamizi wa ujenzi wa mradi huo baada ya kushindwa kumaliza kujenga barabara hiyo ndani ya muda uliopangwa.
Kwa upande wa serikali sisi tumejipanga vizuri. Sasa hivi tunaandaa kumlipa mkandarasi madai yake yote ambayo yamebaki kwa kiasi cha takriban shilingi bilioni 2.4. Nadhani wiki hii au wiki ijayo tutakuwa tumemlipa, na baada ya hapo hatutegemei kuwa na kisingizio chochote cha mradi huu wa ujenzi wa barabara hii ya Makutano Senzati kutoenda kwa kasi.
Naye msimamizi wa mradi huo Dominicus Mapunda ameelezea sababu za kuchelewa kukamilika kwa ujenzi wa mradi huo na kuishukuru serikali kwa kutatua changamoto zilizokuwa zinawakabili.
Changamoto zilizopo kwenye mradi huo ni pamoja na kuondolewa kwa vikwazo. Kuna vikwazo kilomita 8 na kilomita 39, na serikali imejitahidi, imeanza kuondoa nguzo karibia asilimia 60 ya nguzo zilizokuwepo barabarani serikali imeshaziondoa, na tunatarajia kwamba ifikapo mwishoni mwa mwezi huu nguzo zote zitakuwa zimeondoka barabarani.
Aidha, Mhandisi Nyamhanga ameitaka wakala wa barabara nchini TANROADS kumjibu kwa haraka mhandisi mshauri wa ujenzi wa barabara hiyo juu ya ombi lake la kuongezewa muda kwa wakandarasi wa barabara hiyo kutokana na changamoto zilizokuwa zinawakabili. Mhandisi Nyamhanga anaendelea na ziara ya ukaguzi wa barabara mkoani Mara ili kurahisisha jukumu la kuchochea maendeleo kwa jamii mkoani humo. Ana Mwasioke, TBC.